Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Maliki Thomas Ephraim, ni mwenyekiti wa taasisi ya Al-Azhar Foundation ambayo ipo mkoa wa Iringa na ambayo pia imesajiliwa kwa mujibu wa taratibu za Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Taasisi hii inajishughulisha na shughuli nyingi za afya, asilimia kubwa kutoa elimu na ushauri. Hivi karibuni ama siku ya leo tulikuwa tuna initiate jambo letu la Life Saver Program, kwa maana kwamba program yetu ya kuokoa maisha ambayo imeinclude swala zima la mafunzo ya utoaji huduma ya kwanza, lakini pia ilikuwa na swala zima la kutoa elimu kuhusiana na masuala ya uchangiaji damu pamoja na zoezi la uchangiaji damu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha kwenye upande wa utoaji wa huduma, mafunzo ya huduma ya kwanza, kwamba wanafunzi wameweza kuelimika, kupata hiyo huduma, kupata mafunzo kwa uchache, tukiwa tunajipanga na mwendelezo mwingine ama season nyingine kwa ajili ya kuendelea kwa mafunzo. Lakini pia wameweza kuelimika kwa maana kwamba kupata theory, lakini pia practically pia wameweza kufaidika napo. Lakini pia kwenye zoezi la uchangiaji damu wameweza kuchangia damu. Alhamdulillah tumepata unit almost 15 kati ya wanafunzi 100 ambao waliripoti hapa katika programu hii katika shule 7, ambapo kulikuwa na shule ya Kilosa, ilikuwa shule ya Miomboni, shule ya Kleruu, shule ya Lugalo, shule ya Kihesa, na shule mwenyeji ambaye ni Musalama, shule za Iringa Musalama School ambayo ndio program ilifanyika hapa, na shule nyingine ambazo sijazitaja hapo kwa maana kwamba labda nimesahau jina, lakini zote zilikuwepo kati ya shule 12 ambazo zilikuwa zimealikwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, programu imeenda vizuri na kila kitu kilikaa sawa, hakuna dharura iliyotokea yoyote, hakuna matatizo ama majanga makubwa ambayo yalitokea. Kikubwa nini ambacho sasa programu hii imeweza kutuletea ama kupata nini, tumepata nini kupitia programu hii? Tumepata kwamba kufahamu kumbe jamii bado ina uhitaji mkubwa sana wa mafunzo ya utoaji huduma ya kwanza hasa mashuleni, lakini pia jamii ina uhitaji mkubwa sana wa kuhakikisha tunaendelea kuchangia damu na kuokoa maisha, kwa maana kwamba kuna wagonjwa wengi mahospitalini wanahitaji damu, kuna watu tofauti tofauti wanahitaji damu kutoka na maajali ama sababu tofauti tofauti ambazo zinafanya tuongezewe damu. Kwa hiyo tumekuja kutambua hivyo, lakini pia tumetambua watu wengi wanashindwa kufahamu umuhimu wa uchangiaji damu, lakini wameweza kufahamu. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kufanya mafunzo mara kwa mara mara kwa mara kuhakikisha wanapata hizo training, lakini pia awareness ya kuendelea kutoa hizo doubt ambazo zipo kwenye jamii zetu kutokana na tamaduni tofauti tofauti. Lakini pia changamoto zipo ambazo zingine ziko ndani ya uwezo wetu kuzing'amua, ambazo tumezing'amua, lakini pia zingine ziko nje ya uwezo wetu tumeshindwa kuzing'amua ama kuzipambanua ama kuzishughulikia. Kitu tunazichukulia ni sehemu ya challenge ambayo itatupa na kwa ajili ya kuboresha next program inayofuata tutaboresha kadri ya uwezo wetu. Hivyo tunapenda kuwashukuru mataasisi tofauti tofauti ambao wameshirikiana na sisi, ikiwemo ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Iringa, kwa maana kwamba serikali kwa ujumla, lakini pia ofisi kuu ama mamlaka au wenye wamiliki wa shule za Iringa Umu Salama ambao wametupatia sehemu ya kufanyia program na umetupatia mahitaji yote ambayo tulikuwa tunahitaji. Tunawashukuru sana. Lakini pia Red Cross Tanzania, kwa maana kwamba wenye uratibu huo wa mkoa wa Iringa, lakini pia wa Damu Salama, programu ya uchangia damu Tanzania, program salama na Damu Salama I mean, kutoka hapa mkoa wa Iringa tunawashukuru sana. Lakini pia bila kusahau wadau wetu wakubwa wa taasisi hii ama wadau wetu wakubwa wa maendeleo ya jamii, hasa C Group of Companies ambao tumeshirikiana nao, tunawashukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu awalipe heri kwa Kile ambacho wamekitoa basi waweze kuzidishiwa wote ambao tumeshirikiana nao. Lakini kwa kumalizia, tunaendelea kuwakaribisha sana Lazarus Foundation, taasisi ya kijamii ni non profit organization yenye lengo moja tu la kuhakikisha tunaboresha afya za jamii kwa kuwapa elimu, ushauri nasaha na kufanya hizi program tofauti tofauti ambazo ndio hizo tunatoa elimu, lakini pia ushauri nasaha kwa maana kwamba kutoa zile dhana ambazo wanazo ambazo ni nje na kile ambacho kipo kwenye uhalisia. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa wito wa kuwakaribisha kwenye taasisi kwa lolote, shida yoyote na changamoto yoyote, basi tunawakaribisha sana Lazarus Foundation. Sina la ziada sana zaidi ya kuwashukuru sana wote wote ambao wamejitahidi kushirikiana na sisi, na sisi tunawakaribisha sana wadau wengine wengine, kwa sababu tuna program nyingi za kufanya. Sisi kama Lazarus Foundation tunasema health is wealth, afya ni utajiri. Nawashukuru sana sana sana, karibuni sana.